Nyie wawili mna nini? Eh? Kwa nini mmeamua kunifanyia hivi? Tasha, nilikuamini sana wewe ni ndugu yangu. Lakini kwa nini umediriki kufanya kitu kama hichi? Kwa nini umeamua kumsikiliza Rasa? Eh? Ina maana upendo wangu wote Rasa nilokuonyesha ni wa uongo, si ndio? Nilikuwa nakudanganya ndio maana umeamua kutoka na Tasha. Eh? Nyie kuniacha nyumbani, nyie mnaondoka kabisa wawili. Niambieni basi kuna kitu gani ambacho mmekosa kwangu? Mbona wote naonyesha mapenzi ya dhati? Eh? Wewe, zile ahadi zote ulizonionyesha ziko wapi? Eh? Uliniambia unanipenda na utakuja kunisaliti, lakini nini unachokifanya hichi? Kwani ukutambua kwamba huyu ni ndugu yangu eti? Mpaka umediriki kutoka na kuja naye sehemu kama hii? Ama kweli nilikuwa mjinga, mpumbavu ambaye nilikuamini wewe. Nilikuonyesha kila kitu, nilikuonyesha upendo wangu wote, lakini umeamua kunisaliti Rasa. Wewe mwanangu inajaa lakini. Tasha, wewe ni ndugu yangu, lakini kuanzia leo hii mimi na wewe basi, kama ukitambua Tatiana sio damu yako, na kama usije kunitafuta katika maisha yako, mwangalie jinsi alivyo. Unaweza kusaliti mimi moyo wangu wa kutoka na mpenzi wangu kwa Tasha, kitu ambacho nitakuja kukufanyia kama hutawahi kunisahau.
तेरा साया मेरे साथ है,
Nakuchukia Tasha. Nakuchukia Tasha.
तेरे पास है।
तेरा साया तेरे लिए है।
Mbona bado umenuna lakini? Si umefika salama? Shida iko wapi kwani?
Ni sawa, nimefika salama. Lakini umeona kabisa situation iliyotokea pale. Wewe unahitaji niendelee kufurahi?
Mimi naelewa. Na kuhusu yule usijali wala nini. Mimi nitaenda kukaa naye chini, nitaongea naye vizuri. Na mimi kila kitu kitakuwa sawa. Punguza jazba, acha kununa. Sawa?
Lakini tambua yule ni ndugu yangu.
Ndio najua. Hata mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa. Nitaenda kuongea naye na hamna baya hapo. Usijali, ondoa pressure. Sawa?
Oya babu, kama mambo yenu nilipe basi niondoke.
Kaka, subiri kidogo tuondoka sasa hivi.
Ah, sawa muda.
Hana noma. Kwa hiyo sasa nenda nyumbani, sawa?
Sawa.
Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli. Macho yako yenye aibu yameteka wangu mwili. Sauti yako nyororo ndio faraja nafsi yangu. Wewe ndiye malkia uliyetawala ulimwengu wangu. Uzuri wako ni wa asili.
Hapana. Ni kweli nimekukosea. Lakini bado nakupenda mpenzi wangu Tatiana. Pia sio sawa kabisa kukuacha peke yako mahali nilipokuacha, kwa kuamini nimemaliza matatizo. Hapana.
Dada. Dada. Dada.
Wewe.
Halo?
Kuna shida gani hapa? Nini kinaendelea?
Samahani bosi.
Kuna situation kidogo ilitokea hapa, huyu mdada na wenzake, lakini sasa yeye alibakia hapa, kwa hiyo amekunywa pombe nyingi sana, mwisho wa siku amelewa, amezima. Na hapa nilikuwa najaribu kumwamsha lakini hajaamka.
Oh. Okay, sasa basi, hapo ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kumchukua huyu mteja na mweke sehemu ambayo ni salama. Unaweza ukampeleka kule kwenye vyumba vya wageni ili aweze kupumzika, na kila kitu chake hakikisha kinakuwa sehemu ambayo ni salama.
Sawa kiongozi, nimekuelewa.
Basi ufanye hivyo, kwa sababu sitaki uzembe kabisa kwenye baa yangu, sio? Unaelewa? Sawa, fanya hivyo.
Hapana, haiwezekani.
Unaweza kuniambia umetokea wapi? Sababu mimi nimekuacha ndani na kuaga naondoka. Hata ninapokwenda sijafika. Nimegairi narudi, mlango umefunga na wewe haupo. Hebu niambie basi unatokea wapi?
Babe, nilikuwa kwa anko.
Ulikuwa kwa mjomba. Tangu lini una mazoea kwenda kwa mjomba? Na kama ulienda kwa mjomba wako ndo simu uzime? Na hii tabia ya kuzima simu imeanza lini?
Samahani babe, nilisahau. Anko kidogo alipata dharura, so ikanibidi niende kwa mama mdogo.
Sasa hapo niamini lipi? Ulienda kwa mjomba au ulienda kwa mama mdogo? Tasha, nadhani umenisahau. Wacha nikukumbushe kidogo. Narudi.
Babe, Mbeumo.
Tafadhali usiondoke, siko sawa kabisa, na wewe ndo faraja yangu kwa leo. Kwa mambo ambayo yamenitokea, sitamani kuwa peke yangu, nakuomba.
Sikia nikwambie, mimi sina chochote ambacho naweza nikakupatia wewe kikakupatia faraja. Hata hivyo ridhika na msaada ambao nimekupatia.
Mbona unacho na ni bora kuliko vingine vyote. Kiukweli leo nina hasira mpaka najichukia mimi mwenyewe. Natamani kufanya kila kitu ambacho kinastahili kufanya kwa muda huu.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा।
Jirani huyo. Eh? Sasa hizi.
Safi tu jirani. Kwema lakini.
Mimi namshukuru Mungu.
Samahani kwa usumbufu. Sasa jirani, mimi nimekuja hapa kwako na shida moja. Nahitaji uniazime kati ya panga au shoka.
Jirani. Mjini hapa. Panga na shoka. Wewe unaenda kufanya nini sasa?
Unajua wakati narudi safari yangu nilipitia buchani hapo, nimenunua miguu ya ng'ombe. Kwa nahitaji kwenda kutengeneza supu, maana leo na hamu sana supu ya kongoro.
Oh. Kumbe supu. Alo, unajipenda wewe. Kongoro eh? Unajua jirani, mimi leo tumetoka mbali sana. Sasa katika hiyo supu ya kongoro hiyo, usinisahau na mimi. Humu ndani panga limetoka, ila shoka lipo.
Sasa hilo shoka hilo ndo zuri sana, maana litanifaa kweli kweli kwa siku ya leo.
Mbona unitisha jirani? Hiyo shoka lako wema kwa sababu ya supu au kuna vitu vingine?
Ni supu tu jirani, kama unavyojua miguu ya ng'ombe. Kwa hiyo inakuwa na mifupa mifupa. Kwa hiyo shida yangu ni katikati niilegeze ili supu yangu ya kongoro iwe laini sana.
Basi sawa. Ngoja nikufuatie.
Sawa.
Ila isiwe vitu vingine na kujua jirani yangu wewe.
Asante.
तेरा नाम ही है मेरी सांसों में, तू ही तू है मेरी राहों में। चुपके से आई थी जिंदगी में मेरी, जैसे कोई खुशबू हवाओं में बसी। तेरी हर बात में एक जादू सा था, दिल मेरा खो गया तुझ में ही कहीं।
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
Mungu, mimi nakwambia ukweli babangu.
Naomba uzungumze ukweli, ulikuwa wapi?
Samehe, sitarudia kia Mungu hapa. Mimi nitakwambia ukweli wote. Mama, nisamehe, usifanye maamuzi hayo.
Ongea wewe. Inuka. Nisikize Tasha. Nahitaji uniambie ukweli, ulikuwa wapi?
Mimi hapa. Mimi kikweli mimi kweli nilienda kwa mjomba, lakini akaona nikaenda mama mdogo, nakuomba nielewe.
Sasa wewe safari za kwa mjomba na kwa mdogo zimeanza lini? Tangu lini ukawa na hizo safari? Na kwa nini umetoka usiniambie, usinipigie hata simu? Unaona mimi chizi, si ndivyo? Wewe.
Mimi.
Inuka, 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 inuka. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Nahisi hiyo miguu ndio nakupa wewe kiburi sana. Sasa nahitaji uniambie ukweli. Aidha nikuongezee kichapo. Utasema nikupige makofi kama nilivyokupiga mwanzo.
Utaniua na mimi binadamu, unisikilize tu.
Nahisi kuzungumza kwako imekuwa shida.
Sasa kama kuongea kwako imekuwa shida, sasa acha hiyo miguu mimi nikate kate nigeuze supu ninywe.
Mimi nakwambia ukweli, lakini naomba usinikate miguu yangu baba.
Ah, niambie.
Mimi hapa mama, makusha mimi binadamu mimi, lakini wanikikata miguu nitatembeaje?
Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli, macho yako yenye aibu yameteka wangu mwili, sauti yako nyororo ndio faraja na yangu.
Mke wangu,
Wewe ndiye malkia uliyetawala ulimwengu.
nimerudi.
Karibu. Hata mimi nimekuona.
Sawa mke wangu, lakini pia nafurahi nimekukuta uko salama. Lakini unajua kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Sitaki kuamini kama unanipenda kiasi hicho. Yaani mpaka mimi niliyezaliwa nisahau.
Usijali mke wangu, kwa sababu ni wajibu wangu. Sina kikubwa ambacho nimejaliwa mke wangu, lakini nimenunua kidogo kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa.
Kila nikikutazama naona malaika.
Happy birthday mke wangu.
Asante mume wangu. Unajua naelewa the way tunaishi na upendo wako ndo kila kitu kwangu. Yaani hivyo vingine ni vya ziada tu. Nafurahi sana unavyonijali. Yaani najihisi mimi ndo mwanamke wa kwanza kupendwa kwenye hii dunia. Asante sana mume wangu.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Una maneno mazuri sana mke wangu. Ndio maana umekuwa mwema na mzuri siku zote kwenye maisha yangu. Unajua hii pia inanipa nguvu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hali yetu ya kimaisha mke wangu isikuvunje moyo. Naamini leo tuko chini, lakini siku moja Mwenyezi Mungu atatunyanyua. Hata hivyo nimekuwa nikifurahia sana kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unaniombea dua kila siku. Unajua hii inanipa moyo sana. Na imani utafurahia siku yako nzuri sana ya kuzaliwa wife.
Ramshi, kwa hiyo nifurahie love bite ya mwanamke mwingine kwenye shingo yako?
Karen, love bite?
Huo ndio upendo ambao ulikuwa unazungumzia? Umefanya mambo yako huko yote, umeshindwa kumaliza huko huko mpaka mimi nije nione. Hujaridhika kabisa. Acha kujifanya mjinga Ramshi, usijifanye uelewe, unajua kila kitu. Umeshindwa kufanya huko mpaka umekuja kunionyesha, si ndio?
Hapana mke wangu.
Ramshi, sijatarajia hili kutoka kwako. It is very surprise. Yaani ni kitu kigeni. Kwa nini umenifanyia hivyo? Sikutoshi. Kuna kitu ukipati kutoka kwangu? Kwa nini umeamua kuniumiza kiasi hiki? Yaani siku yangu ya kuzaliwa baada ya kusherehekea najikuta nimeingia kwenye maumivu ambayo sijafikiria. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini? Ramshi, utakuja kulipia hili. Utakuja kulipia nakwambia.
मेरे पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए।
Shikamoo anti.
Marahaba, ujambo?
Mzima.
Vipi, kulikoni? Mbona bila taarifa?
Kwanza samahani, najua ni ngumu kunielewa, lakini mimi ni mwanao anti. Nimeamua kurudi nyumbani.
Umeamua kurudi nyumbani? Shida nini?
Kiukweli nimechoka. Mwanzo sikuwa msikivu, ila mahusiano yangu yamekuwa magumu. Mimi nimechoka kupigwa. Kila siku yangu imekuwa ya karaha. Sijawahi kupata furaha hata siku moja. Kiukweli Mbeumo ni mwanaume mkatili, japo kiukweli bado yupo moyoni. Anti, naomba unipokee mimi kama mwanao. Siko tayari kuendelea kubaki na yule mwanaume.
Hapana mwanangu, kumbuka kosa la kwanza haliwezi kuvunja uchumba wenu. Umenielewa? Kumbuka kwamba sisi tumepokea barua, tushapokea posa yako mwanangu. Vile vile mahusiano yanahitaji uvumilivu. Unanielewa? Haiwezekani tu kosa la kwanza ndio pap mimi narudi nyumbani. Hapana.
Ni kweli anti, lakini faraja ya moyo siku zote haihitaji karaha. Leo utanikatalia mimi kubaki nyumbani. Je, utafurahia kuiona maiti yangu kipindi ambacho nauliwa na mwanaume aliyeleta barua ya posa na kutoa tu mahari? Msinifanyie hivyo. Mimi ni familia yako na nitabaki kuwa familia yako, na kama pia unihitaji nyumbani, nitatafuta sehemu nyingine ya kwenda. Hakuna sababu ya kuendelea kung'ang'ania.
Hapana. Ila ndio maana nikakwambia tuliza kichwa chako, ingia ndani, tutayazungumza, kisha yatakwisha. Na yeye pia ni lazima tumuite, tumpe onyo, kwa sababu hamkulazimishwa, mlichaguana wenyewe. Sasa haya mambo mengine yanaendelea, mimi nilikuwa siyajui, na kwa sasa hivi umenieleza, basi mimi nakuhakikishia haitojirudia hicho kitu. Sawa anti?
Asante anti.
Haya, karibu ndani mwanangu.
Kiukweli nilikuwa nimechoka sana.
Pole sana, karibu.
Ulitaka nifanye nini kwa ajili yako? Nilikubali kuacha kila kitu kwa ajili yako, lakini bado uliniona mpumbavu. Kwani Lamshi, ulikuwa unakosa nini kwangu? Nimekuvumilia kila hali, lakini bado uliziki. Lamshi, nakuchukia. Nakuchukia sana Lamshi. Kwa uliona kunichiti ndio faida ya kila kitu, si ndio? Ulitaka nikupe nini ili utulie? Na nilikubali kuishi kila aina ya maisha kwa ajili yako. Kwani kosa langu liko wapi? Nimekukosea nini Lamshi? Yaani wewe ndio unafanya wanaume wengine wote wasiaminiwe. Ndio maana tunasema nyinyi wanaume ni mbwa. Lamshi, sijategemea hiki ulichonifanyia, sijategemea kabisa, sijategemea. Lamshi, una roho ngumu sana. Kumbe mimi unaniambia una kwa wengine unapeleka.
Habari ya saizi mke wangu?
Salama mume wangu, za kutwa?
Salama za wewe?
Alhamdulillah, karibu.
Asante. Vipi safari yapi saizi?
Nilikuwa naenda hapo dukani, kuna vitu naenda kununua sasa. Unajua midai kwa ajili ya kuandaa. Alafu nisije nikasahau.
Kuna nini tena?
Kuna mgeni amekuja.
Mgeni gani?
Tasha.
Tasha?
Ndio.
Amekuja yeye au amekuja na mchumba wake?
Amekuja peke yake. Ana matatizo kidogo.
Mimi nishakataza kumpokea mtu bila idhini ya mwanaume wake. Mke wangu, hayo ni makosa. Alafu pia sisi tunaonekana kwamba ni wazazi wa ovyo na walezi wa ovyo.
Naomba unisikilize mume wangu. Yule mtoto amekuja hapa ana matatizo. Kwa hiyo ulitaka mimi nimfukuze?
Sijasema umfukuze.
Sasa
lakini taarifa kutoka kwa mwanamke ingefika.
Ndio maana nikakwambia hivi ana matatizo, ndio maana mtoto amefika hapa. Sasa basi, inatakiwa tukae naye chini tumsikilize. Mimi nimeongea naye, nikamwambia subiri mjomba wako akirudi tutazungumza naye. Sasa unaanza kunifokea kweli mume wangu?
Haya, sawa. Ana matatizo gani huyo Tasha na mwanaume wake?
Wamekuja hapa anagombana kila siku. Anaambia imegeuzwa ngoma, anapigwa kila siku. Umeona? Yaani anakwambia hana hata furaha ya huo uchumba. Kwa hiyo ameamua kuondoka, anambia mimi nimerudi nyumbani, kaambia a, subiri mjomba wako akifika tutazungumza, haya mambo yataisha.
Kwa hiyo ina maana Mbeumo amekuwa ni chizi kiasi gani kila siku ampige mtoto wetu?
Sijui.
Sasa mimi nadhani hii taarifa haiwezi kalala ndani kwangu mimi. Kesho asubuhi ninapoamka tu hapa asubuhi naenda kwa Mbeumo. Subiri ngoma nikwambie. Na moto utakaenda kuwasha huko. Mbeumo hatakaa kunisahau katika maisha yake.
Hapana.
Haiwezi kuwa hivyo.
Nisikilize basi mume wangu, mbona unakuwa hivyo? Wewe ni ushakuwa baba. Si umenielewa? Unapotoka hapa uende kule heka heka, nakwambia haipendezi, kwanza utajishushia hadhi. Unatakiwa utoke hapa uende pale taratibu ukawasikilize wana matatizo gani. Pengine kama ni mwanao ndo mwenye shida. Wewe unataka uchukue shauti tu? Hapana, kuwa mpole. Utayajua yote, basi utarekebisha. Umenielewa?
Nimekuelewa mke wangu. Basi nitafanya hivyo.
Basi haina.
Nenda gengeni usichelewe kurudi. Kuna chai ipo mezani.
Chai ipo nimeshaandaa, iko mezani.
Ah, sawa.
Asante.
Hivi mwanamke una shida gani wewe? Sawa, mimi nimekukosea, lakini ndo uondoke nyumbani. Kani una nini mke wangu? Unajua vitu vingine vinazungumzika tu tukiwa nyumbani. Yaani unanipa shida mimi nakutafuta, nimezunguka kukutafuta.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
रातों में ख्वाबों में तू ही आती है, मुस्कान तेरी मुझे जीना।
We nini bana, si uniache kwa lazima. Ah!
Nimekuambia tuenda kupima, sawa? Siwezi nikaishi na wewe hapa alafu nikujua kutokujua afya yako. Hapa kupima lazima utaenda, kama hutaki hapa nitakupeleka kwa nguvu, lakini kwenda uende.
Siwezi kwenda mahali kokote pale. Uamuzi ni wa kwangu kwamba niende hospitali ama nisiende. Kwa hiyo huwezi kunilazimisha kwa chochote kile wala kwa lolote.
Haijalishi, lakini mimi nakwambia hivi twende tukapime. Mimi kama mwanaume wako sitaki ukae hapa nyumbani kwangu bila kwenda kupima.
Sitaki kujua kama ana tatizo gani, kwa sababu nimelala naye mimi mwenyewe. Sijalazimishwa na mtu yoyote yule. Nilikuwa na akili zangu timamu.
Utaenda uende?
Nisikize nikwambie kitu Rasa. Hupaswi kunilazimisha kwa chochote kile, kwa sababu nilifanya maamuzi mimi mwenyewe. Na yule ni mwanaume shujaa. Ni mwanaume ambaye ana uwezo kunifikisha sehemu yoyote ile ambayo ninahitaji.
Kwa hiyo naomba, sitaki mazoea na wewe kwa sasa.
Tatiana. Yaani unasubutu kunipiga mimi kibao? Eh? Hivi hiyo nguvu ya kunyanyua mkono wako kunipiga mimi kibao umeutolea wapi? Unajua sijakuzoea hivyo kabisa. Na unabadilika kiasi hicho? Eh? Kisa yule mpumbavu. Yaani yule mpumbavu unafanya mpaka mimi nipige kibao na kutumia maneno kama hayo.
Kwa sababu ni mwanaume ambaye amekamilika. Na anaelewa nini maana mwanamke.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा।
प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
Mjomba vipi bwana?
Ah, safi tu.
Kwema kabisa.
Kwema, sijui wewe.
Yaani huu mguu ulikuwa kuja nyumbani kwako kwa sababu nimekupigia simu takriban mara mbili sikupati.
Ni kweli mjomba, maana simu yangu haikuwa hewani tangu jana. Niliizima kwa sababu kuna vitu vinanichanganya. Na hata hivyo nilikuwa natoka, kuna sehemu nilikuwa naelekea. Kwa hiyo unaweza tukaongea tu hapa hapa mjomba, haina shida.
Sasa mjomba, jana nilipata malalamiko usiku kutoka kwa shangazi yake Tasha, na hata mguu ulikuwa unakuja kwako kutaka kujua kati yako wewe na mwenzio ni nini kilitokea.
Mjomba, mimi na Tasha hatuna tatizo lolote lile. Na kizuri sasa hivi kwamba tunaishi kwa amani na upendo bila tatizo lolote.
Mjomba, jaribu kuwa wazi ili nijue na kusaidia vipi, nijue na kusaidieje, kwa sababu hata binti yangu nimemuona na alama kwenye sura yake kwamba ni ashiria tosha kwamba mlikuwa msitofahamu kati yako na yeye. Naomba niambie wazi.
Mjomba, Tasha ni mwanamke wangu mimi. Nimemtolea barua na nimemlipia mahari. Uongo mjomba?
Ni kweli ni mwanamke wako, lakini jua kwamba hujamuoa bado.
Lakini mjomba, mahari si umekula?
Hilo sawa mjomba, lakini bado haijaadhinishwa kwamba kuwa mke wako kihalali.
Mwanamke ambaye unaishi naye ndani, kila kitu anakutegemea wewe, kuanzia vaa yake na kula yake. Lakini unaagana naye kwamba kuna sehemu unaenda, ghafla umepata dharura ukaamua kurudi. Ndani ya dakika 5 unarudi nyumbani, huyo mwanamke umkute ametoka na hajakuaga ameenda wapi, na unampigia simu hapatikani. Kama wewe mwanaume uliokuwa makini na una akili zako timamu umekamilika, mjomba, utafanya nini?
Samahani mume wangu kwa kuchelewa kutimiza wajibu wangu mapema. Naamini itakutia moyo, lakini pia itakutia nguvu mume wangu, kwa sababu baraka zangu ziko na wewe kila unapotoa mguu wako, na ni kwa sababu unapambana kwa ajili ya familia yetu na maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nisamehe sana kwa kutokutimiza wajibu wangu mapema.
Ah, usi.
Mume wangu, muda ushakwenda sana. Ninachohitaji sasa hivi uwahi kwenda kazini, and then ukirudi utaniambia hicho ambacho unataka kuniambia. Nakupenda sana.
Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli, macho yako yenye aibu yameteka wangu mwili, sauti yako nyororo ndio faraja nafsi yangu. Wewe ndiye malkia uliyetawala ulimwengu wangu. Uzuri wako ni wa asili, hauhitaji mapambo, mapenzi yetu ni ya kweli.
Mjomba, Hapo kama mwanaume lazima ureact na lazima uchukulie hasira, na ikiwezekana unaweza hata kumpiga. Lakini mjomba, isifikie huko. Kumbuka kwamba mwanamke wao huwa hapigwi, na hata kama unampiga basi jaribu kuweka hata kajiwe kidogo, ukimpiga aumie, lakini sio kwa design hiyo. Mjomba, baba unapiga baba, utakuja kuua yule binti. Na mimi sina wajomba wala sina wapwa zaidi ya wale. Mimi naomba mjomba, muishi katika hali ya amani na katika hali ya upendo kabisa, na ukicheki yule umri wake bado ni mdogo. Na lingine pia mjomba, nikupe siri moja. Hawa wenzetu kuna namna mbili ya kuzungumza nao. Kuna ile namna ya kwanza ambayo ukiongea naye unaongea naye ili akusikilize, alafu kuna namna ya pili ukiongea naye lazima akujibu. Sasa pale anapokujibu pale, usipokuwa makini utajikuta kila siku unapiga.
Naona mjomba unaanza kunifungulia dawati la ushauri. Sasa mimi hapa sina maneno mengi. Huyo mwanao unayemtetea hapa ameondoka tangu jana na hajaniaga na sijui yuko wapi, nampigia simu hapatikani. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka zangu naelekea zangu restaurant hapo ili nipate chochote kitu akili yangu iweze kukaa sawa.
Sasa mjomba, na swala la kuondoka kwa binti yangu hilo usiwe na shaka, yuko nyumbani kwangu mimi. Na umesema unaelekea kidogo hivi kwenye la restaurant.
Yes.
Si mjomba, nikusindikize kidogo, maana tumbo litembee na mjinga.
Mjomba, kuna disco afu kuna guest.
Naam baba. Ah, mjomba, hayo majengo tu sasa utafanyaje ndugu yangu?
Tatiana, hivi ni ujinga gani ambao unifanyia? Eh? Hata kama nimekosea basi ungeangalia kitu cha kunifanyia, lakini sio ulichonifanyia mimi. Mimi nilikuwa nimekaa pale na dada yako, nilikuwa napiga naye story tu za kawaida. Wewe ndio unakuja kuniambia maneno kama yale. Basi sawa, umekasirika, rudi nyumbani tuongee vizuri. Umekasirika kwa mipombe yako mpaka unafikia hatua kunichiti. Eh? Mtu wa hovyo, hana mbele wala nyuma. Tatiana, yaani umenikosea sana. Katika kosa ambao umenikosea na siwezi nikalisahau basi ni hilo.
Ama kweli nyani haoni kondole. Hivi wewe unaona ulichonifanyia ni sawa, si ndio? Tena na pacha yangu sehemu kama ile, mlishindwa kuzungumza hapa nyumbani, hmm? Alafu isitoshe jambo ambalo ulijui, siku zote msaliti anapaswa pia kusalitiwa, tena kikubwa zaidi ya yeye alichokifanya. Namaanisha kwamba raha ya kisasi umfanyie mtu aliyekufanyia kisasi akiwa anaona, ili mradi aumie zaidi ya wewe ulivyoumia. Ndio unapitia. Rasa, wewe ni mjinga sana. Yaani hicho kichwa chako hicho hakina akili hata kidogo, kichwa maji tu. Yaani kama ni dozi ndio kwanza umemeza kidonge kimoja, bado vingi ambavyo hujavimeza vinakuja. Kwa hiyo wewe jiandae tu, sawa?
Umefurahi.
Nimefurahi kukuona.
Unajua nimetoka zangu huko nikasema ngoja nipitie kazini kwako nikuone Madia, si unajua nimekumisi sana.
Ulijuaje? Yaani mimi mwenyewe nimekumisi kwa sababu nina muda sana sijaonana na wewe. Yaani nilikuwa nimekumisi vibaya mno mpaka nikawa nahisi kuchanganyikiwa. Nahisi leo nilivyokuona kidogo akili yangu itakaa sawa.
Patricia, unajua kwa wewe ni mwanamke mzuri sana.
Ni mwanamke ambaye unanifanya nakuwa nipo comfortable. Yaani unanijulia kwa kweli yani.
Mimi nakupenda sana. Na natamani sana kupata muda mzuri sana wa kukaa na wewe na kutulia na wewe. Sema ndio hivyo, mambo yanakuwa mengi kama hivyo, unakuta kama hivi mwenyewe. Ila unajua nini babe? Mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Sana, ninakupenda sana sana. Na natamani muda wote niwe na wewe. Siishiwi hamu na wewe kabisa na unalijua hilo.
Nadhani kama unavyoelewa. Upo kazini hapo muda mwingi sana unakuwa uko busy. Na mimi tena nakuwa na shughuli shughuli zangu za hapa na pale. Kwa hiyo tunajikuta watu wote tuko busy, tunakosa kabisa muda wa kupumzika. Japokuwa wahenga wanasema kwamba kwenye mapenzi hakunaga ubize, lakini kwenye utafutaji ndo ubize unakuwepo.
Wewe tena. Anyway, unajua ni nini? Mimi nakupenda sana. Ni sana sana tena zaidi ya sana. Na natamani sana muda wote niwe na wewe. Natamani nipate wasaa mzuri wa kupumzika na wewe. Lakini muda mwingi unakuwa kuna mwanamke wako. Nakuwa siko comfortable kabisa na wewe. Nakuwa sipati muda mzuri. Kwa ni kitu ambacho kinakuwa kinaniumiza, nakuwa nina wivu. Si unajua ninavyokupenda.
Baby, labda leo nikutoe shaka kwamba yule mwanamke niliokuwa naye nyumbani kiukweli mwenyewe nimemchoka kwa sababu ananipa sana mazonge. Kwa kuna muda moyo umesema basi, na nimepanga nimtimue muda si mrefu. Kwa hiyo utakuwa huru muda wote, masaa 24, hata ukitoka kazini utakuwa unakuja nyumbani pale unalala. Na tuache hayo. Vipi leo? Kama unavyoona unajua niko free na nimekumisi.
Uhakika yani leo tunaichapa au uko busy?
Ah, nakuaje busy na mimi niko free.
Sawa, hamna shida. Mimi tena, yani wewe ukiongea kwangu limepita.
Unyonge ni adui mkubwa sana katika mahusiano yetu. Unapaswa kutambua kitu kimoja, Tatiana. Mapenzi yetu ni kama nguo. Hivyo zikitoka mwilini basi ni kwa muda mfupi sana. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Nakiri kabisa kuwa nimekosea sana. Na mpaka nakuomba msamaha, basi nahitaji yaishe haya mambo. Mimi nakupenda sana. Na wewe ndio mwanamke wangu wa pekee ambaye nakukubali na nakupenda kwa moyo wote. Sina mwanamke mwingine yoyote zaidi yako. Naomba unielewe, japokuwa ni ngumu sana kwa sasa. Lakini tuishi maisha kama ya mwanzo. Tuishi kama zamani. Nakuomba sana mpenzi wangu, please. Tatiana, sinaongea na wewe lakini. Kwa hiyo ina maana mimi ninavyoongea hapa naongea kama na bubu, si ndio?
Yaani mimi na dada yake ni auti ya kawaida tu, ila yeye kazini kabisa na muhuni asiyekuwa na maana kabisa. Alafu bado mimi ndo naonekana nina makosa. Hapana, hii haiwezekani. Wewe mpumbavu sana. Yaani mmekaa hapa baa kwa ajili ya kufanya umalaya tu basi. Yaani haiwezekani mimi niende mke wangu alafu mke wangu wewe unamzini. Unafanya na mapenzi. Wewe baba kwa ajili ya kufanya usafi au kufanya mapenzi na wanawake wa watu. Sikia nikwambie kitu moja. Kitu tabia uliyofanya mimi sijaipenda hata kidogo. Na tabia uliyofanya sio mzuri na mimi nitakuja kusema kwa bosi wako. Kwa sababu haiwezekani mimi mke wangu nampenda alafu unakuja ndani na uzini naye. Wewe nakuheshimu sana na nilikuwa nakuangalia sana. Mambo mengine hayakuhusu, fanya kazi yako ilikuleta hapa. Haupo hapa kwa ajili ya kufanya umalaya. Haupo hapa kwa ajili ya kufanya ujinga ujinga wako huo. Unapata wapi ujasiri wa kuongea na mimi? Unapata wapi ujasiri wa kunywa kinywa chako na kunitamkia kauli yoyote ile? Hali ya kuwa mimi najua umefanya ujinga kwa mke wangu. Hebu kaa kimya. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Ninavyotoka hapa naenda kumpima mke wangu. Nikikuta na tatizo lolote lile, nikikuta na athari yoyote imemkuta, haijalishi iwe mimba, iwe ukimwi, maana nyote wabana mnakuwa na ukimwi kabisa. Iwe chochote kile, nikikuta nacho tatizo lolote lile, utanijua vizuri. Kamira hasa au rahasha. Na nakuahidi katika hili lazima utalipia.
Mimi nafikiri ungekaa ndo tuzungumze.
Nina shughuli nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo ongea tu, mimi nakusikiliza.
Ni sawa, lakini sidhani kama tutaelewana kama umesimama. Ni vyema ungekaa.
Nitatumia dakika 2 tu. Lakini naomba uzungumze vitu vya msingi.
Nimependa ujasiri wako. Kweli wewe ni wa kipekee, lakini naomba unisamehe sana kwa jambo lililotokea. Kingine, toka siku ile nakufikiria sana. Naomba tuwe marafiki zaidi.
Ina maana hicho ndicho ulichoniitia, si ndio? Sikia nikwambie kitu. Kile kilichotokea ni kama bahati mbaya tu. Alafu mimi sio mwanaume wa design hiyo kabisa.
Ni sawa, lakini sina nia mbaya. Nafikiri ingekuwa ni mwanaume mwingine angenielewa nazungumzia nini. Anyway, labda nikupe muda. Huenda ukaelewa namaanisha nini. Na huenda ukatamani pia kuwa karibu yangu.
Lakini mimi sikupendi.
Sawa, nakupa muda wa kutafakari.
Ngoja nikwambie kitu dadangu. Usitumie muda wako vibaya. Hata kama ungesema unipe mwaka mzima, hakuna kitu kitakachobadilika kwangu. Alafu mimi nina familia yangu.
Hata hivyo wewe si una mwanaume wako wewe au? Na muda si mrefu alitoka hapa. Unajua nini kafanya?
तेरा साया मेरे साथ है।
Hebu geuka, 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 geuka nakwambia. Nitafuta, nitaanza moja. Huwezi kuniambia imetosha, mimi ndo ninayekuadhibu. Geuka! Shika bwana.
Zinaingia baba.
Nitafuta. Nitaanza moja. Geuka, geuka. Bado moja. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana Rahasa. Unanisikia? Yaani unanisumbua, nafunga safari na kuja hapa kuja kusuluhisha kesi nikijua kwamba labda mwenzako ndio mwenye makosa, kumbe wewe ndio mbwa kabisa wewe. Kwa nini unanifedhesha? Kwa nini unanidhalilisha? Mara ngapi wewe nimekuelekeza na kukuhusia kuhusu kuishi na mwanamke? Mwanamke ni mapambo, wanawake ni maua, watakuwa uishi naye kwa upendo. Isitoshe mtoto watu anakupenda sana, anakuthamini sana na anakujali. Unataka kufanya nini? Hivi ujifunzi kwangu mimi babako? Unaona jinsi nilivyoishi na mamako? Sasa nakwambia ukirudia hii tabia iwe mwanzo na mwisho. Nikisikia ujinga tena unajitokeza, nitakutandika viboko hata sokoni. Mimi nitaendelea kukung'uta viboko wewe. Angalia macho yake kwanza. Unanielewa? Unanielewa nakwambia? Nitapasua hiki kichwa hiki. Hiki kichwa nitakipasua nakwambia. Jinga kabisa wewe. Toka hapa! Toka nimesema.
Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli. Macho yako yenye aibu yameteka wangu mwili. Sauti yako nyororo ndio faraja nafsi yangu. Wewe ndiye malkia uliyetawala ulimwengu wangu. Uzuri wako ni wa asili, hauhitaji mapambo. Mapenzi yetu ni ya kweli.
Kwa hiyo mume wangu, ni maongezi gani hayo ambayo hayawezi kusubiri ukapumzika, ukaoga, ukala, alafu tukazungumza? Kwani mimi si mkeo na nipo hapa muda wote? Au hivyo vitu ni muhimu sana?
Najua hatuko sawa na hatujakaa pamoja mimi na wewe tukapata muda mzuri wa kuzungumza. Lakini kitu kinachonishangaza mke wangu ni namna ambavyo unanitreat. Unanionyesha upendo na kunijali kama hakijatokea kitu. Hamna bwana, si sawa. Mimi mwanadamu wife. Hii kidogo mimi inanipa wasiwasi. Isije ikawa labda mimi nikajua ni mapenzi nikaona sawa, kumbe ni mtego.
Ila Ramshi bana. Kwa hiyo hicho ndio kinachokufanya yani ushindwe kupumzika, haraka haraka tuanze kuzungumza. Sio kweli mume wangu. Mimi ni mtu ambaye ninajua kukosea, na kukosea pia kuna kusamehe, na kusamehe ni kusahau. Kwa hiyo mimi nishasahau kila kitu, yaani sikumbuki chochote kuhusu jana.
Karen, serious my wife. Unajua ni mwanamke wa tofauti sana. Lakini maneno yako ambayo yanatoka katika kinywa chako huwa yananichanganya sana. Kuna nyakati nakuwa najivunia kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio maana siku zote mimi sichoki kukupenda mke wangu. Yaani busara unajua imekujaa sana wewe. Wife, nakupenda sana.
Nakupenda pia mwanaume wangu.
Mimi nafurahi sana kusikia hivyo.
Alafu mimi kukutreat wewe vizuri ni wajibu wangu kwa sababu mimi ni mkeo. Yaani hata ufanye nini, wapi, bado haiwezi kubadilisha kuwa mimi ni mke wako.
Mkwe wangu, mimi nafikiri mengi tumezungumza na nina hakika umenielewa. Kwa hiyo binafsi nafarijika na nashukuru kupata mkwe bora ambaye umenisikiliza. Kwa hiyo nikusihi na nikuombe Tatiana, mkwe wangu, maliza tofauti zote na mwenzako, mswafie nia. Yaani baada ya mimi kuondoka huku ndani ya amani na tabasamu itawale. Sawa mama?
Asante pia baba, kwa sababu kwa kuja kwako wewe nimepata jambo kubwa sana. Yule alikuwa ni mbishi sana, ila ulivyokuja wewe amenyongea sana kama katoto kadogo. Nashukuru kwa hilo, maana umenipa msaada mkubwa.
Hata siku moja sikio halizidi kichwa. Na nikwambie kwamba wewe ndio mwanangu sasa hivi. Yaani inapotokea watu wamefunga ndoa, wewe ndio unakuwa mtoto wangu mimi. Rahasa wazazi wako ndio wanakuwa wazazi wake. Kwa hiyo jisikie huru kwangu. Kama atakwenda tena kupindapinda akafanya vitu visivyoeleweka, usisite kunitaarifu. Akikukwaza hata kidogo, nipigie simu. Hata ikiwa saa 8 usiku nipigie, mimi nitakuja kumnyoosha kwa sababu ni upumbavu ambao wanaleta. Mimi sikumlea hivyo. Tena mimi nikwambie mwanangu, sisi katika ujana wetu tulikuwa na maadili mazuri tu, tulikuwa tukiheshimu. Sasa nashangaa huyu amerithi wapi ujinga huu? Lakini nikwambie kwamba atanyooka. Umeelewa? Akileta vitu ambavyo visivyoeleweka, wewe ni taarifu, mimi nitakuja kumnyoosha.
Nimekuelewa baba vizuri. Mimi akileta shida yoyote nitakutafuta, kwa sababu najua wewe ndio msaada wangu kwa sasa.
Katika maelezo yake, pamoja na kukiri makosa yake, lakini mwisho alisema kwamba na wewe ulimkosea. Ile sitaki ijirudie. Ijapokuwa mimi sijaona kama ulimkosea sana, kwa sababu watu waga wanalaumu mtu alipodondokea bila kuangalia nini kilimkwaa. Yaani wewe umefanya makosa ambayo umepelekewa, yaani imepelekewa, imekulazimu kufanya lile jambo, lakini lile ndo limemnyoosha. Na nimegundua kwamba anakupenda, kiburi tu anakiendekeza. Kwa hiyo kama tutakuwa tunamuelekeza, anajifanya aelekezeke. Mke wangu mbona uko vizuri tu, mpige tena tukio. Mpige tukio. Mimi nitamnyosha na viboko, mnyoshe na matukio, ili akae katika mstari tunaotaka. Sawa mama?
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo wala hata usijali. Nashukuru sana umefika, maana ni muda mrefu hatujaonana. Sema baba. Haya, sawa.
Mimi niko na wewe mama.
Haya.
Haya basi wewe rudi, mimi tena naenda mwenyewe. Sawa?
Sawa, ufike salama baba.
Haya, asante mwanangu.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
रातों में ख्वाबों में।
Mambo,
Poa.
uko poa? Vipi, mbona unajibu kama hutaki? Hmm? Kuna sema nimekuuzi kwani?
Amna, niko sawa.
Sasa kama kila kitu kiko sawa, mbona uko katika hali kama hiyo?
Kiukweli mimi sasa hivi sikuamini.
Uniamini? Kwa nini uniamini mimi?
Unakumbuka kitendo kilichotokea mara mwisho? Mimi nahisi ulikuwa ni mpango wako wa kunigombanisha mimi na ndugu yangu. Unaona iko sawa?
Tasha, Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Hata mimi sikutegemea kuja pale Tatiana. Lakini imetokea tu. Lakini hebu tuachane nayo kwanza. Mimi nataka tuongee mambo mengine mapya. Hayo ya nyuma nishamaliza tayari, tushamalizana, tuachane nayo sawa. Na nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Kitu gani kipya hicho ambacho unataka kuniambia na kitanibadilishia mtazamo wangu?
Nataka tutoke out mimi na wewe kesho mida ya jioni. Na surprise yako nimekuandalia. Na utaipenda sana naamini.
Shit. Kwa unataka kunilaghai kwa maneno yako matamu?
Hapana, sikulaghai lakini mimi nakwambia ukweli. Na kama uamini basi tusubiri muda ufike alafu utaona. Na mimi utaamini na utapenda kitu ambacho nimekuandalia. Kizuri sana.
Sawa, niko tayari.
Sawa basi, njoo nikuoe, unajua nimekumiss sana. Alafu umekuja na hasira hasira zako, hata kunikumbatia hujanikumbatia. Njoo basi.
Sitaki.
Njoo bana.
है मेरी प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है, सिर्फ तेरे, सिर्फ तेरे, सिर्फ तेरे लिए।
Shikamoo shemeji.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa natoka.
Sawa, kazi njema mume wangu.
Asante sana. Lakini pia ile pesa ambayo uliniambia nimekuachia mezani.
Aya, sawa, asante.
Kwa hiyo wewe utamfuatilia Rasa mpaka lini? Eh? Yaani umeshindwa kukutana naye sehemu nyingine yoyote ile zaidi ya vichochoroni, tena karibu na kwangu. Mbona unakosa aibu? Alafu ni ndugu yangu, nilikuamini sana. Kwa nini umeamua kunifanyia ukatili kiasi hicho? Nilijua utaishia pale pale ba, lakini mpaka kwangu unakuja. Eti unaenjoy sana eh? Unafurahi sana kukutana naye.
Hivi wewe
Umenisimamisha hapa njiani kuniambia upuzi wako ama ulikuwa na swala la msingi? Sikiliza nikwambie kitu. Mimi wala sina haja na huyo bwana wako. Ni wewe tu unavowashwa kunifuatilia fuatilia na huyo bwana wako anavowashwa kunifuatilia mimi. Ushanisikia? Jiulize ni kitu gani anakosa kwako na sio unaniandama andama madam. Unasemaje wewe?
पुकारे तुझे।
तेरा साया मेरे साथ है,
Nisikilize mpuuzi. Hata siku moja usije ukanyanyua mkono wako mchafu na ukaribia uso wangu. Na kingine, fuata mambo yako. Utakaponiona nipite kama unijui na mimi nikupite kama sikujui. Kama ulivyonikataa mimi sio ndugu yako. Mpumbavu mkubwa wewe.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
रातों में ख्वाबों में तू ही आती है, मुस्कान तेरी मुझे जीना सिखाती है।
Hivi wewe unataka kuona mimi nikisemaje au nikiongelea wapi wewe ndio utanielewa vizuri kwenye hilo fuvu lako? Hivi unaweza kuniambia huyu ni mwanaume gani anayekunogesha kiasi cha kwamba unapata nguvu ya kurudi nyumbani kwangu asubuhi? Umezoea kunifedhehesha mimi, si ndio? Right?
Hapana dada.
Unataka kusema nini? Yaani unanivua nguo mimi hadharani bila hata uoga, mdogo wangu. Yaani unarudi kwangu asubuhi. Sasa basi, nakupa masaa hayo mawili. Nataka ukamlete huyo shababi anayekunogesha mpaka unashindwa kurudi nyumbani mapema na unarudi asubuhi. No discussion. Naomba uondoke.
Lakini dada.
Right. Narudia tena. Nimekupa masaa hayo mawili. Nataka ukamlete huyo mwanaume anayekupa nguvu ya kulala nje ya nyumba yangu. Fanya haraka. Toka bwana.
Kila nikikutazama naona malaika.
Niache.
Sasa nini kinafanya? Unajua mimi nilipokutana na wewe nimekushika mkono ili usimame tuweze kuzungumza. Kwa sababu nakupigia mpaka simu haupatikani kabisa yani. Sijui shida ni nini sasa.
Kwa hiyo unataka kuniambia barua yako wewe ndio itakuwa sababu ya mimi kutokuachana na wewe? Sikiza nikwambie kitu Mbeumo. Nilipofikia inatosha. Na ndio maana niliamua kuzima simu yangu. Hivi unajua kwamba siwezi kutumia simu ya aina yote ile? Siwezi kuchati, siwezi kupiga, siwezi kuingia online kwa sababu yako wewe. Nimechoka.
Ilipofikia inatosha. Sikiza nikwambie kitu Mbeumo. Hivi unadhani ni mwanamke gani ambaye hatakuwa hana akili, hawezi kufikiria ni kitu gani anaweza kukifanya? Mimi kila siku umekuwa ukinipiga, ukininyanyasa, na hata mara ya mwisho ulitishia pia kunikata na shoka lako. Ulikuwa unafurahi kuiona maiti yangu? Ulikuwa unafurahi usiponiona hapa duniani, si ndio? Sina uvumilivu wa aina hiyo, umenielewa? Na hakuna mwanamke wa aina yoyote yule anaweza kukusikiliza, kwa sababu una roho yako ni kikatili na una roho ya ubinafsi wewe.
Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli. Macho yako yenye aibu yameteka wangu mwili. Sauti yako nyororo ndio faraja nafsi yangu.
Na ndio maana niko hapa ili nizungumze na wewe. Sawa, nimekukosea. Nikiwa kama binadamu ambaye sijakamilika, ni kawaida. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Nahitaji rudi nyumbani, nimekuzoea mwenzio. Napitia kipindi kigumu sana kukaa mbali na wewe. Naumia kiukweli. Huwezi amini, chumba nakiona kikubwa, kitanda kikubwa. Nimemisi vitu vingi sana kutoka kwako. Na ukizingatia kwa nimemisi kale kamchezo na vile vitu vyako vile ndo kabisa ndio vinanimaliza. Na ambavyo vimenishawishi mpaka nimeweza kutoa barua na kukulipia mahali. Kwa sababu hivyo vitu tu my dear. Naomba rudi nyumbani basi.
तेरा नाम ही है मेरी सांसों में, तू ही तू है मेरी राहों में। चुपके से आई थी जिंदगी में मेरी, जैसे कोई खुश।
Mbeumo, unaweza ukaniambia ni kitu gani unafanya hapa eh? Naongea na wewe, unaweza ukaniambia ni kitu gani unakifanya hapa? Mbona unapenda kunizalilisha wewe? Ina maana hujaona sehemu zote za kufanyia uchafu wako mpaka hapa barabarani, si ndio? Ina maana wewe mwanaume, mapenzi yangu yote niliyokupa, gharama zangu zote nilizotumia kwako, haya ndo malipo yangu, si ndio? Ina maana umekosa watu wote wa kunilinganisha nao, unakuja kunilinganisha na huyu kahaba, si ndio?
Dada, samani, umenitaje?
Wewe ni kahaba, tena kahaba mchafu.
Mbeumo, ina maana umeniita hapa barabarani na kunisimamisha ili kunizalisha kwa huyu kaba wako, si ndio? Anaita mimi malaya, mimi na yule ni malaya eh? Alafu dada, sikiliza nikwambie kitu. Sio kila unayemkuta amesimama njiani ukajua ni malaya. Ninajua ni kitu gani nakifanya na najua ni kitu gani nakitafuta. Kahaba mkubwa wewe. Na tena ukome kama ulivyokoma kwenye sura ya mamako.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया
Mbeumo, umekaa kimya, una la kuzungumza si ndio? Una la kuzungumza na kuuliza? Natukanwa, nadhalilishwa na ukaba wako malaya wako, sijui mmekutana wapi. Alafu ongei chochote Mbeumo, ongea basi.
कितना चाहूं तुझे, हर पल ये दिल पुकारे तुझे।
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया।
Nisikilize we kahaba wa kiume. Hichi nilichokifanya hapa ni trailer. Mkanda unakuja. Na kitu ambacho ulikuwa hujui, mimi waga siachiki kizembe. Nakupa masaa haya mawili. Usiponitafuta utanijua vizuri mimi ni nani.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया।
Unajua sikuelewi. Umeniita hapa, lakini toka tumefika hapa uzungumzi chochote. Umekuwa mtu wa kukaa kimya tu, alafu unavyokuangalia kama haupo sawa, ni kama mtu mwenye tatizo. Shida nini mpenzi wangu?
Nimerudi asubuhi. Dadangu kanifukia sana, hataki kusikia chochote zaidi ya kuonana na wewe. Ana mazungumzo na wewe.
Mimi nije kwenu?
Ndio.
Nije kufanya nini sasa? Lightness. Wewe mwenyewe unafahamu fika kuhusu harakati zangu, na nilishawahi kukuambia kabisa kwa sasa hivi sipo tayari kuishi na mwanamke. Sasa mimi nije kukaa na dada yako niongee, nitaongea naye nini? Eh? Na ndio maana toka hapo awali nilikwambia kabisa haya mahusiano yetu tusiweke public, hasa hususa katika familia zetu. Sasa umefanya nini?
Kia nikwambia Chegeka, ungekuwa unalijua hilo jana usingening'ang'ania nilale kwako, ungeniruhusu ningeondoka nyumbani kwetu. Hivi ulitegemea nini kitokee?
Okay. Nimekuelewa. Nitakuja.
Sawa, nimekuelewa. Ila dadangu kanipa masaa mawili tu, umefika pale nyumbani.
Nitakuja.
Unazidi kunoga rafiki yangu.
Wewe tena kidogo, lakini sio sana, lakini wewe pia umependeza. Kwani shemeji yangu anagharamia.
Vipi? Naomba nikuulize kitu. Hivi mume wangu hana mazoea na watu pale kazini kwenu, especially watoto wa kike? Maana naona kama kuna vitu haviko sawa.
Kusema ukweli, mimi siwezi nikakuficha chochote kwa sababu wewe ni shoga yangu. Yaani wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, kwa hamna kitu ambacho mimi naweza nikakuficha. Kwanza cha kwanza, unatakiwa sana kujivunia kuhusu mume wako, kwa sababu toka nimemfahamu mumeo ni mtu ambaye hana mambo mengi kabisa, na ni mtu ambaye akija kazini anafanya kilichomleta, anafanya majukumu yake, akimaliza anaondoka. Na katika wafanyakazi wangu wote najivunia sana mwanaume wako, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana, na sijawahi kumuona na mazoea na wadada, Hata siku moja.
Nahitaji tuzungumze japo kwa dakika 2 tu. Naomba unisikize kiumakini sana. Kile kilichotokea kile, yule mimi simfahamu wala simjui. Ila nilishindwa kuzungumza kwa sababu yani kama nimepata na kigugumizi hivi. Kiukweli Tasha, hakuna mwanamke yoyote ambaye ninayemuelewa katika ulimwengu tofauti na wewe. Na hakuna mwanamke ambaye ninampenda zaidi ya kwako wewe. Nakupenda sana Tasha. Naomba nisamehe basi. Nisamehe mimi basi, nisamehe tu mwanamke mwenzio. Sina ujanja kwako, ndio maana bado nimekuja tena na naomba tena samahani na nakiri makosa yangu yote ambayo niliyatenda kwako.
Mbeumo, hivi kwamba unajua wewe ni playboy mzuri sana na mtunga mashairi mzuri, ukidhania kila mtu anaweza akakusikiliza. Mimi sio mpuuzi. Tangu hapo awali nimeshakwambia kwamba sihitaji kuendelea kuumia, sihitaji kuendelea kunyanyasika, sihitaji kuendelea kuteseka kwa sababu yako wewe. Upo tayari niweke familia yangu wazi, tofauti na ukweli ambao unaozungumza kila siku? Umenidhalilisha njiani, hujatosheka. Saizi unakuja kuniambia kwamba ni mwanamke ambaye umfahamu angethubutu kunipiga kibao kwa sababu yako wewe. Na kingine, kama ulishaamua ku move on, basi move on, niache peke yangu. Hakuna sababu ya kuendelea kunisumbua kila wakati.
Sawa. Alafu huwa anakuja on time kazini?
Mwanaume wako anakujaga kazini mapema, anafanya kazi zake. Ukishafika muda wa kuondoka, basi anaondoka, anafunyoosha njia, anarudi. Sasa sijajua labda kama akichokaga kuna sehemu waga anapitia, lakini mimi naonaga ni mtu ambaye anawahi kufika kazini, anafanya kazi kwa uweledi ipasavyo kabisa. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya shoga yangu, unatakiwa kujivunia sana kuhusu mume wako.
Najaribu kuelewa rafiki yangu, lakini juzi mume wangu amerudi na love bite shingoni.
Nini?
Na ni jambo ambalo limenifanya nifikirie sana kiasi cha kwamba niliishia kukata tamaa kabisa. Nimeumizwa sana na hili tukio, na ukiangalia nampenda sana mume wangu, na ikanifanya nikakosa kabisa cha kufanya.
Unajua nini shoga yangu, hayo mambo mengine usiyajaji sana, ila mimi hicho nilichokwambia ndio ukweli mtupu. Sina kitu kingine ambacho nakijua kuhusu mume wako zaidi ya hicho, na nikisema niongee kitu kingine nitakuwa nakudanganya kabisa. Kitu ambacho unatakiwa kujua, ambacho mimi naweza nikakushauri, unatakiwa kumpenda sana mume wako, na umepata mume mzuri sana, mwanaume ambaye anajielewa. Wanaume ambao wanajielewa kwa sasa hivi wamebaki wachache sana, ni mmoja kwenye 10.
Sawa pipi, nimekuelewa.
Mimi nakujua wivu tu nakusumbua lolote.
Ah, kawaida. Abiria chunga mzigo wako.
Tasha, mi bado sija move on kwako. Nawezaje ku move on? Nawezaje ku move on kwa mwanamke ambaye mimi nampenda? Nawezaje mimi? Eh? Sasa hivi sura yangu aya, na move on kwako, sura yangu naiweka wapi mimi? Unataka mimi nizalilike? Unataka mimi ndugu zako wanione mimi mwendawazimu, si ndio? Sija move on my dear. Ndio maana nimekuja tena kwako na nakuomba samahani. Naomba nisamehe mama. Turudi nyumbani.
Wewe future wife, mwanamke ambaye unamtesa na kumzibua kila wakati. Sikiliza nikwambie kitu Mbeumo, usije ukanifikiria tofauti. Usihitaji niendelee kuonyesha hasira zangu mbele yako. Wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni wa kike, ushanielewa? Sijazaa na wewe, sina mimba yako, sina chochote nilichopoteza juu yako. Kwa hiyo naomba uache usumbufu kwangu, umenielewa?
Sasa kukuti kwa nini sasa tunazungumza mimi na wewe? Na makosa nimetenda mimi, mimi ndio nilikukosea. Na ndio maana nimekwambia naomba unisamehe kwa kile kitu ambacho mimi nimefanya. Hivi wewe ni binadamu gani? Hebu onyesha basi karoho ka huruma. Wanawake mnasifiwa sana kwa kuwa na huruma. Basi naomba unisamehe nini mimi.
Ah ah. Stop it. Inatosha ilipofikia. Na kingine, leo hiyo mara ya kwanza na mwisho kuendelea kunifuatilia. Ukiendelea kuthubutu kuingia humu ndani kwetu, utaniona mimi ni mbaya kiasi gani. Mpuuzi we malaya.
Tasha, Tasha.
नाम ही है मेरी सांसों में, तू ही तू है मेरी राहों में। चुपके से आई थी जिंदगी में मेरी, जैसे कोई खुशबू।
Leo wanangu nacheza hivi tu tuki wow, sasa si majamvita njonyago we mtoto, mbona umenyoka kiasi hicho eh? Cheki pistoni hizo mwanangu zivitulie eh? Katumbo kapo kwenye engo mvio fulani hivi. Mungu anaumba, Mungu fundi. Okay. Hapo kwenye wenkuwa yupo ndicho wenkuwa
Wewe nina mambo mengi ya kufanya, naomba useme kilichokuleta hapa.
sio mbaba. Wewe tunaongea kishikaji. Mimi wewe ndio mimi nani? Mimi mgeni rasmi humu ndani. Nimekuja kumweleza mtoto fulani hivi anaitwa nani yule? Anaitwa Lightness. Kibigibigi hivi. Kipo kama kibuyu hivi. Mimi ndo bwana yake ile. My everything and from beginning yani ile safi na salama tunaishi tunapoa tu wazima. Sasa leo akaja ananiambia, baby, naitwa nyumbani. Naitwa na dada. Wewe kama fresh baridi. Mimi nitakuja. Nikapendeza zangu, kasema ngoja nije na nimekuja. Kwa hiyo nitie mama yako sio nani kama yupo nitie tuongee. Alafu mbona unadharau hivi? Eh? Yaani bado unikaribisha ndani, nije ndani unikaribishe kwenye kiti mgeni, uniletee vinywaji kidogo, eh? Alafu unaweka msosi msosi, nipoe pale unaniacha eh? Acha zako mama ningeende tu.
Wewe kuwa na heshima unapokuja kwenye miji ya watu.
Eti wanasema kuwa na adabu unapoingia katika nyumba ya watu. Hii nyumba banda. Wewe mimi sijaisobokesha kuja hapa unajua. Mimi mmeniita unajua. Mama yako si baba yako si yenu si akaniita unajua. Mimi kwa sina mpango wa kuja sawa. Sasa unavyotoza kosa kuleta leo kwa siku leo. Wewe nikaribisha ndani ingie bwana. Na wewe. Unaona unenepi wewe, wewe ni mwembamba, unakaa sigara kali. Mangwe! Mangwe! Mangwe nimekuja mume si mkwe, nimekuja kuoa.
Patricia, mimi ni kiumbe dhaifu sana kwako, na ndio maana leo nimeamua kuungama dhambi zangu na kuomba samahani, nisamehe kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Binafsi nimejisikia vibaya sana, na mimi siwezi bila wewe Patricia. Napenda sana na siko tayari nikupoteze. Naomba nisamehe kipenzi, nisamehe mimi basi.
Unajua wewe ni mpumbavu eh? Tena wewe ni mpumbavu sana. Kwa nini uliweza kwenda kunichanganya na yule malaya kahaba kama yule? Hivi wewe kwa kuniangalia mimi unaweza ukanifanisha na wanawake wa ajabu kama wale eh? Mimi siwezi nikakusamehe.
Patricia, please. Wewe ni mwanamke ambaye unanijulia sana. Hakuna mwanamke yote kwenye huu ulimwengu ambaye anaweza akafanya kitu ambacho mimi kikaniridhisha tofauti na wewe, hakuna. Wewe ni mwanamke ambaye unanipatia, unaninyonya mpaka vidole. Nawezaje sasa kupoteza mwanamke mzuri kama wewe? Na nimemisi vitu vingi sana kwako, ukizingatia kale ka mchezo.
Na vile unavyonificha kwenye mapaja. Nakupenda Patricia. Naomba nisamehe mimi. Nimekosea, mimi ni binadamu. Na kama unavyojua, ndege hutua katika mti aupendao. Tatua mti gani tofauti na wewe? Nakupenda Patricia. Nakupenda mimi.
Unajua wewe ni mtu ambaye nimetumia gharama zangu nyingi sana, nimepoteza muda mwingi sana kwako, lakini mwisho wa siku umekuja kunifanyia vitu vya ajabu. Nimejitahidi sana kukuridhisha mwanaume wewe, lakini haujaridhika. Unaniona mimi kama chombo cha starehe, si ndio?
Hapana.
Kwamba muda ambao ukinihitaji kunyonywa vidole kama ulivyosema, unakuja kwangu, ukitoka unaenda kwa malaya wako, si ndio? Afu isitoshe na wakuta barabarani mmesimama mnakumbatiana barabarani. Uko serious? Afu tena hapo unakuja unaniambia mimi ndio mwanamke ambaye nakupatia. Unanichukuliaje mimi? Unataka nikusamee? Unataka nafasi ya mwisho? Si unataka nafasi nyingine? Naomba uniahidi kitu hiki
Moja. Moja.
Nikikupa nafasi nyingine, hauwezi kufanya ujinga kama uliofanya hapo mwanzo.
Patricia, nakupromise siwezi kufanya tena kitu kama hiko. Nawezi amini kwa pia niko tayari kwa chochote kile. Namchukia sana yule mwanamke.
Sawa sawa.
Kweli?
Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli, macho yako yenye aibu yameteka wangu mwili, sauti yako nyororo ndio faraja nafsi yangu. Wewe ndiye malkia uliyetawala ulimwengu wangu.
Ukimaliza kumchumu binti yangu, njoo nichumu na mimi. Mpumbavu mkubwa wewe. Hivi tabia zako hizi za kipumbavu pumbavu utaziacha lini? Mbona umekuwa mjinga wewe? Siku hizi umekuwa mpumbavu kabisa. Yaani tumekaa katika kikao, sisi pale tunaongea, tunasoma barua yako kuhusu uchumba wako wewe, wewe umetoka umeaga unaenda chooni. Hapa ndo chooni? Nakuuliza, hapa ndo chooni? Au unafanya yote haya kwa sababu sijakukojoa mimi? Mpumbavu mkubwa wewe, chungu chungu, shuba miti. Yaani unatudhalilisha wote mule ndani tuliokaa mule ndani. Umeaga vizuri kabisa, umetuacha unasema unaenda chooni. Haya, hapa ndo chooni. Kwa hiyo hiki ndo choo siku hizi, ndo unafanya hivi choo chako cha hivi. Nitakung'ata wewe. Wewe nitakung'ata.
Sasa sikiliza, endelea kumchumu binti yangu mpaka utakapotosheka. Ukimaliza njoo nichumu na mimi. Mpumbavu mkubwa wewe.
Mimi siwezi nikakaa ndani ya nyumba yangu nikavumilia ujinga. Eh? Mtoto tunamlea sisi wenyewe. Unataka tuonekanaje mke wangu? Yaani tuonekane sasa sisi hapa hatuna maadili mazuri. Mimi sitaki lawama kwa wazazi wako, sitaki lawama mimi kwa familia yako. Eh? Anarudi asubuhi ye kwake hapa. Serious? Alafu mimi leo nikae kimya, nicheke, nifurahi, sio? Yaani mimi siwezi nikakaa nikavumilia ujinga. Haiwezekani hata siku moja.
Kwani unakuwa na roho ngumu hivyo? Nimeshakwambia mimi nitakaa naye, nitamuelewesha, atatuelewa tu. Lakini sio kumrudisha nyumbani, hiyo sio njia sahihi. Alafu ule ndio umri wake. Ndio umri ambao unapagawishwa sana na hayo mambo. Kikubwa ni sisi kukaa naye na kumpa elimu tu ya kuepukana na hayo mambo.
Wewe usitaki kunifanya mimi mtoto mdogo. Yaani usitaki kunifanya mimi mjinga, si ndio? Hata mimi mwenyewe nimepita kwenye huo umri unaozungumzia wewe. Yaani jinsi ambavyo mtoto utamtreat ndivyo atakavyokuwa anaishi.
Kwa mimi nafikiri ndivyo ambavyo tulikubaliana tu. Huyu Tasha atoke hapa arudi kwa mwenza wake. Nafikiri ni hayo tu. Tasha, umenielewa?
Sawa, labda tungempa nafasi Tasha ili aweze kujielezea na yeye. Umeona? Pengine kuna lingine huwezi jua. Tasha mwanangu, umemsikia mjomba wako? Ninachokuomba, hebu niambie, ni yale yale ulioniambia au kuna mengine? Kwa sababu kwa nini hutaki kurudi kwa mumeo ambaye ni sio mumeo bado ni mchumba, lakini ndio mumeo mtarajiwa wako huyo.
Kiukweli anti, siwezi kila siku kuzungumzia swali lile lile. Mimi sioni haja ya kurudi kwa Mbeumo.
Wewe unataka kuzungumza nini mimi nikuelewe? Yaani ni kitu gani ambacho unaweza kukaa kuniongopea mimi nikakuelewa wewe? Vipo vitu vikuniambia mke wangu nikakuelewa, lakini katika hili mimi siwezi kukuelewa. Sikiliza nikwambie kitu. Neno langu siku zote ndani ya nyumba yangu huwa ni sheria. Alafu huwa nikizungumza huwa sibadilishi.
Mume wangu, yaani mimi siwezi kukubaliana na hiyo, mdogo wangu aondoke hapa arudi nyumbani. Yaani wazazi waone kwamba sisi tumeshindwa kumlea tunawapelekea kule matatizo. Tuna uwezo tu wa kumtreat vizuri akakaa sawa, lakini
Sasa usifanye kile nilichokuambia, alafu utanijua mimi ni nani. Nikirudi leo nitarudi na tiketi. Kesho asubuhi natakiwa pande gari arudi nyumbani.
Hey, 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 jamani. Kuna shida gani hapa? Eh? Yaani huko nilikotoka huko tunawasikia nyie tu jamani. Mambo mengine ya kuongelea ndani sio kuongelea nje jamani. Mbona mnatiana aibu?
amna rafiki yangu, kawaida tu.
Lakini mimi nimeshakutana na Mbeumo tayari. Tumezungumza mengi zaidi. Tena sana. Hata huyu pia yapo ambayo anamkosea Mbeumo. Kwani mimi na shangazi yako tugombani humu ndani? Sisi tunagombana. Alishawahi kuondoka humu ndani kurudi nyumbani kwao?
Kweli mimi naomba urudi kwa mumeo.
Hivi anti, mnataka siku maiti yangu inakuja hapa mnaenda kunizika ndo mtalizika? Anko, naomba nikuulize swali.
Niulize.
Uone nitakuwa nakukosea. Mimi ni mpwa wako. Ushawahi kumpiga anti? Ushawahi kushika shoka ukahitaji kumkata anti au ushawahi shika mapanga ukataka kumkata anti?
Sijawahi kufanya hivyo. Mimi sina maana hiyo mke wangu. Na labda yeye labda alishika shoka labda kwa sababu labda alikuwa na hasira.
Hasira! Anko. Anti.
Mwanangu, wewe unataka kukaa hapa mpaka lini? Kwa sababu vitu ambavyo vinazungumziwa basi vinaisha. Sasa wewe unang'ang'ania unataka kitu gani? Unataka uzeekee hapa nyumbani? Hebu fanya urudi nyumbani kwako. Mimi sijaona baya. Alichoongea mjomba wako ni sahihi kabisa. Ukizingatia sisi tayari tushakula mahali. Tuko katika maandalizi. Wewe unataka kutuharibia motion, maana yake kitu gani? Naomba uende nyumbani kwako. Niko sawa kabisa na mume wangu. Utakaa hapa mpaka lini?
Mimi siwezi kurudi kwa Mbeumo.
Ila kama ni hivyo, Ramshi yuko sahihi, kwa sababu jaribu kuvaa viatu vyake. Hata kama ingekuwa ni wewe, wewe ndo mwanaume sawa, umeoa mwanamke, mwanamke ana mdogo wake, afu mdogo wake anaondoka usiku anarudi asubuhi, wewe ungeweza kufanyaje? Kwa mimi naona kitu alichokiongea yeye yuko sahihi, hamna sehemu ambako alikosea. Alafu pia mdogo wako inabidi muweke chini, anakosea.
Ni sawa, lakini hata yeye alishanisaliti, lakini mimi nilichagua kukaa kimya tu, sikumwambia chochote. Kwa nini anashindwa kunielewa? Nimemwambia mimi mdogo wangu nitakaa naye, nitazungumza naye. Afu ile ndio lika lao, lile lika linasumbua sana. Nikutumia nguvu kubwa kumweka chini ili akuelewe, lakini yeye hata anielewi.
Unajua rafiki yangu, kwa Ramshi sina uhakika kabisa kama anakusaliti, japokuwa wanaume sio watu wa kuamini sana, kwa sababu anaweza akakwambia tu njoo getoni kwangu uje kunisalimia sijui nini kwa nia njema kabisa, lakini ukafika kule akatokea mengine tofauti kabisa na ambayo umetegemea. Kwa mpaka mtu unatoa mguu wako unaenda geto kwa mwanaume, yani tegemea kabisa kuna kitu kinaenda kutokea. Sawa.
Kwa hiyo rafiki yangu, wewe unanishauri nini?
Njoo nikwambie.
Mimi nafikiri mke wangu hapa kila msema peke yake waga anashinda. Sio mshaelewa sio? Huyu Tasha atoke hapa aende kwa mwenza wake. Sisi tumeelewana. Tasha amenielewa? Hapa kwangu unabidi uondoke uende kwa mwenza wako. Sawa? Wewe umemkosana na mwanaume wako ni akubebe na yeye mwenyewe kwa wazazi wake, lakini sio hapa.
Ni kweli kabisa. Tasha, inachotakiwa sasa hivi utoke hapa uende ukamchukue mwenzio uje naye hapa ili tuje kumsikia, sababu unachong'ang'ania mimi sikielewi. Fanya uondoke sasa hivi napoongea.
Sitaki.
Unasema?
Yaani iko hivi, sawa? Kama yeye hawezi kurudi kwa mwanaume wake, sawa? Hapa kwangu waondoke.
Inatosha anko. Au kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja ndio maana mnaweza mkashirikiana, si ndio? Kwa sababu yule ni mwanaume mwenzako unaweza kumsikiliza, unashindwa kusikiliza mimi mpwa wako, si ndio? Nimesema kwamba usirudi na hapa pia siondoki, inatosha.
Umeona kiburi hiki? Umeona hiki kiburi na dharau unazozifanya hapa? Wewe ndio unachangia kwa huyu binti.
Hapana mume wangu.
Kwa sababu kwamba wewe unakaa unaongea, unakaa upande wake huyu.
Mimi nilikuwa nataka kujua pengine kulikuwa na lingine.
Yaani hivi azile akasirike afanyeje, lakini hapa kwangu anaondoka.
Sawa.
Nimemaliza.
दिल मेरा खो गया तुझ में ही कहीं।
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये।
Chegeka, mimi nakupenda mpenzi wangu. Siwezi bila wewe. Yaani mimi maisha yangu bila wewe, yaani sio kitu maisha yangu bila wewe. Yaani natamani ningeufunulia moyo wangu uone jinsi gani ninavyokupenda. Najua ile tukio la pale lilotokea kwamba linakukosesha amani, lakini isiwe sababu.
Unakielewa unachokiongea wewe?
Yaani hayo matamshi yanayotoka mdomoni mwako wewe mwenyewe unayaelewa? Mbona huna haya wewe? Yaani hauna hata aibu. Kwa masikio yangu mawili jana nilimsikia baba yako mdogo akisema kwamba wewe umeshatolewa barua. Unasemaje unanipenda mimi? Wewe si mke wa mtu wewe? Unatarajia kuwa mke wa mtu wewe? Fanya maisha yako na mumeo. Achana na mimi, achana na maisha yangu. Sitaki matatizo na familia za watu.
Najua ile swali lilotokea pale na baba yangu kwa linakupa wasiwasi sana, lakini nakuomba isiwe sababu mimi na wewe upendo wetu uwe na kikwazo. Siwezi bila wewe.
Ah, ni wanawake sijui na nini. Ah. Mimi ninachokijua katika akili yangu, ukiona mwanamke anatolewa barua ya posa, ujue yeye mwenyewe karizia. Yaani ukishamwona mwanamke anaenda kutolewa barua, karizia tena kutoka kwenye akili yake mwenyewe. Wewe umelizia kuolewa.
Chegeka, nakuelewa. Sio barua tu. Yeye nataka kama angekuja na pesa kiasi gani, siwezi kuolewa naye. Mimi bila wewe siwezi, Chegeka. Nakupenda sana. Hayupo katika moyo wangu ule mwanaume.
Mimi naona kama unanipotezea muda wangu tu kuzungumza na wewe. Pia sipo comfortable sana maeneo haya kukaa mimi na wewe, kwa sababu namuogopa baba yako mdogo. Hivi kwa mfano sasa, mimi bila jana kumpiga lile busu, si angeniua yule, ile si fezea ile. Yaani mimi kumpiga busu mwanaume mwenzangu kweli, alafu unaenda kuolewa na mwanaume mwingine, alafu unasema unanipenda. Nishushe katika basi lako, siwezi kuwa na wewe tena, nisahau. Fanya maisha yako, acha na mimi nifanye maisha yangu.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa.
Kwa hiyo ina maana unitaki tena, si ndivyo? Nakuuliza, maana unitaki tena?
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Jana babako mdogo alisema hivi, nikitaka kuwa na wewe au nikitaka nikuoe, lazima nianze kumuoa yeye. Sasa je, upo tayari nikuoe wewe nimuoe na baba yako?
दिल मेरा तुझ में बसा, हर खुशी का तू पता। जब से देखा है तुझे, मेरा जहां है तू बना। सपनों में तू ही तू है।
Una uhakika kazi utaiweza?
Michezo ya hatari, kamari, pamoja na zogo, nimeanza tangu nikiwa kidodo. Halafu nishai kulala kwenye vumbi mpaka asubuhi na muuni sijapauka wala nini. Sasa naona ni kazi ndogo tu, sema ni wewe hofu yako.
Unaonekana jasiri sana. Nimekutizama tu kwa muonekano wa nje, but it's okay. Kwa kuwa nimemkabidhi kazi yangu mtu maalum na mtu ambaye anaweza kuifanya, na kingine utaenjoy sana. Sio pesa peke yake, Yaani utapata vitu vinono kutoka kwangu. Lakini endapo utaifanya kazi yangu kwa weledi zaidi.
Usiwe na shaka juu ya hilo. Umepata mtu sahihi sana. Nitafanya kazi yako kwa uadilifu na sitoacha alama hata kidogo. So tunaanza kuanza tu.
Ya, jambo zuri. Nakuomba sana na nakusisitiza. Hakikisha hili swala hakuna mtu yote atakayejua. Yaani libaki siri baina yangu mimi na wewe. Japokuwa umesema mnaga siri ya watu wawili. Lakini make sure please, nakuomba. Okay. Basi ngoja mimi nikuache. Lakini hakikisha mtu yote asije akakuona.
Habari yako? Sawa, lakini unajua wewe ni mkaka wa ajabu sana. Yaani una tofauti mkubwa na watu wengine.
Yaani hapo ajabu mimi au ajabu wewe? Unajua ni unanishangaza sana. Yaani unanishangaza sana mwanamke. Yaani mimi ndo natakiwa nikuone wewe wa ajabu, kwa sababu si mara moja si mara mbili ulishanielekeza mambo yako ya kijinga kijinga hayo, lakini mimi nilikukatalia. Sasa kama mwenyewe unajua kwamba ni bahati mbaya, kwa nini unaendelea kuniganda? Alafu nilishakwambia kuwa mimi na familia yangu.
Ni sawa, uonekana kusumbua sana, lakini penzi lako lilinivuruga, ndio maana nimekuwa hivyo. Tafadhali naomba niwe karibu yako na wewe uwe karibu yangu. Japokuwa nina mchumba, lakini sisi hatuna maelewano kwa sasa. Natumaini wewe ndio utakuwa furaha yangu. Naomba unielewe. Isitoshe hakuna chochote naweza kukifanya kwa sababu muda wote nakuwaza wewe. Muda mwingi sana unakaa kwenye akili yangu. Ndio maana nimeamua nikutafute nikwambie. Na nashukuru Mungu tumekutana hapa. Hebu naomba ujaribu kuelewa hisia zangu. Huenda nikapata furaha kwa mara nyingine.
Yaani ulishanishangaza, unanishangaza na bado inaonekana utaendelea kunishangaza kila siku. Hivi unataka mimi nizungumze mpaka nizungumzie wapi? Niongee neno gani labda unaweza kanielewa? Sasa kama hayo mahusiano yako wewe yameshindwa kukupa furaha na faraja, aliyekwambia kwangu utaipata ya furaha na faraja ni nani? Ni nani kakudanganya? Kiufupi ni kwamba hata kwangu huwezi kuipata, kwa sababu sikupendi, sijawahi kukupenda na wala sihitaji kuwa na wewe. Wewe mwanamke, mbona unakuwa ni king'ang'a sana? Yaani unajua unang'ang'ania jambo ambalo unajua kabisa haliwezekani, lakini unaling'ang'ania kwamba huna kazi za kufanya. Unapenda sana kutumia muda wako vibaya, sio? Dada, mimi sikupendi, sihitaji ukaribu na wewe.
Hebu jaribu kukunjua moyo wako basi, acha kuwa mgumu kiasi hicho. Hata mimi nina mchumba, kwani familia inaweza kukufanya ukashindwa kuwa na mimi? Nipe nafasi ya pili, mimi nipo tayari kupokea.
तेरा नाम ही है मेरी सांसों में, तू ही चुपके से आई थी जिंदगी में मेरी, जैसे कोई खुशबू हवाओं में बसी। तेरी हर बात में एक जादू सा था, दिल मेरा खो गया तुझ में ही कहीं।